Ustazi nani Juma na Musoma? Si yule baba mwenye sura ngumu yule.
Huyo huyo.
Yule mtu mzima, lakini vitu vingine hata aenda navyo kufanya. Papa nyonzongo dongo do. Zamani si kulikuwa kuna mapapa kibao.
Kibao.
Sasa hivi unasikia mapapa. Bembe hii chale kochi naye kushine ibabuji arabu ne. Habari zangu ni nzuri, nashukuru, asante.
Leo bwana, tumekuja na topic moja ya moto, lakini kabla ya yote leo tunaenda kumzungumzia rafiki yako Sheikh Kishki. Moja kati ya interview zako uliweza kusema kwamba moja kati ya mashehe ambao ni wa kweli ni huyo.
Kuna ukweli, ukweli anaposema ukweli tunasema ukweli. Hawezi kusema ukweli siku zote. Mashehe wengi ni waongo waongo. Sasa na uongo unaweza ukaanza vizuri lakini baadaye akawa muongo pia. Yule si binadamu, inawezekana. Lakini sijajua point, yani kuna issue gani?
Hapo ndipo ambapo nilikuwa naelekea. Tumeweza kupata story moja ndefu. Kama kuna kipindi uliweza kuona kushuhudia kuna vijana wanafungishwa ndoa. Sijui Dr. Taz Genius uliweza kuwaona hao vijana waliokuwa wanafungishwa ndoa? Walikuwa ni vijana wa Kiislamu, walikuwa wamekusanywa mahali wakafungishwa ndoa, na hiyo shughuli shehe mwenyewe Sheikh Kishki alikuwa ameiandaa. Sijui ulipata nafasi ya kuweza kuwaona hao vijana?
Hapana, sifuatilii, lakini ukiniambia ndoa, si ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke au anafungishwa ndoa vipi? Hebu nifafanulie. Yaani mnaitwa hadharani hivi?
Ndio maana yake. Walikuwa ni vijana wengi, takriban vijana 300 kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Waliweza kukusanywa wakafungishwa ndoa na Sheikh Kishki mwenyewe alikuwa ndo coordinator wa hilo tukio zima.
Lakini kama wamekubaliana wakafungishwa ndoa kuna ubaya? Mimi naona ni sawa, au kuna kitu gani labda, yani mfunguka behind the scenes?
Sasa hapo behind the scene hapo unapozungumzia hapo ndo changamoto ambapo inaenda kuanzia. Kwa inavyosemekana ni kwamba Sheikh aliweza kuandaa ile tukio ili aweze kupiga hela. Kwa inavyosemekana yeye Sheikh ameweza kujipambanua kwamba yeye ni mtu kutoka Yemen. Yaani yeye asili yake ni Yemen, lakini kiuhalisia yeye ni Msomali. Na sasa inavyosemekana kuna mashirika kule Oman yalikuwa yanafanya kazi za kuweza kufadhili watu ambao vijana wa Kiislamu ambao wanaoa, na kwa mujibu wao mashirika walisema kwamba walikuwa wanatoa shilingi milioni 50 kwa kila kijana. Kwa hiyo Sheikh Kishki yeye aliweza kuwakusanya vijana, na alivyowakusanya vijana bwana akaweza kuwatolea mali ya shilingi 500,000 500,000 kwa kila mmoja, na ile kwenye milioni 50 iliyobaki akaondoka nayo. Sasa kuna mtu ambaye amekuja kutufungua akili, Ostaz Juma na Musoma amekuja kutufungua akili na kusema kwamba Sheikh ameweza kufanya utapeli mkubwa. Sisi kwa kuwa uliweza kumzungumzia kwa mazuri, itabidi tuweze tukufuate ili uweze kutufafanulia ili swala lina ukweli ndani yake ama kuna moja mbili tatu unafahamu kuhusiana na hili swala.
Aliyesema hizo habari ni nani?
Ostaz Juma na Musoma.
Astaghfirullah. Sasa Ostaz Juma na Musoma ndo kamsema Sheikh Kishki ni katapeli.
Ya, amewatapeli watu wa Tanzania.
Yeye Yeye ni kama nani? Walikuwa pamoja au yeye anahusika na nini?
Yeye kwa mujibu wake anasema kwamba Sheikh Kishki anafanya maovu makubwa. Kwa inavyosemekana ni kwamba Sheikh Kishki amekuwa ni mtu ambaye anawataka watu wapite kwenye njia iliyo salama.
Sikiliza nikwambie mwandishi, unapokuwa mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa kama yeye huyo ustazi nani Juma na Musoma, si yule baba mwenye sura ngumu yule?
Huyo huyo.
Yule mtu mzima, lakini vitu vingine hata aenda navyo kufanya. Sasa kama ni rahisi kutapeli, wanasema kutapeli au kuchukua hela, kwa nini yeye asingefanya hivyo mwanzo?
Katapeli
Hizo ni mambo ya riziki. Hata angepata milioni 100, sawa. Yeye katumia akili, katumia future, katumia busara, katumia huruma, kawaweka watu kwenye mfumo. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kwenye riziki kuna mengi, lakini usipende kusikiliza kila mtu anachoongea. Mwingine anaongea kukuchafua. Sasa huyo kama Sheikh Kishki ungeniambia hao masheshe takataka hawa sawa. Lakini Sheikh Kishki mimi sijasikia kwamba labda ana bato na mtu, ana kelele na mtu, hata kama ni uongo, uongo wa kwake. Yaani Sheikh Kishki ni kama Mwamposa. Sasa wewe leo utamsema Mwamposa vibaya, hata kama Mwamposa ana mambo yake ya ujinga, ujanja, watu watakuona una akili. Yule anajua kula na kipofu Mwamposa na Sheikh Kishki.
Wanapiga lakini hawapigi kelele. Wewe ukitaka kula afu unawapigia tu kelele, unaona watu wanaona unawatambia. Kwa hiyo mwache Sheikh Kishki, hata akipata milioni 100, yeye inamhusu nini? Yeye imamu wa msikiti?
Hamna, yeye ni mtu.
Yeye ni nini? Ni bibi harusi?
Anasema Hapana.
Yeye ni mshenga? Sasa inamhusu nini?
Anasema kwamba anadhulumu wa Tanzania.
Anadhulumu wa Tanzania au waliotoa hela anawajua yeye? Watu wengine bana, umri ukishasogea watulie, wafanye mambo ya maana. Au ndio ukifilisika na akili inakuwa matakoni.
Kwamba Ustaz Juma na Musoma amefilisika.
Mimi naomba kuuliza. Sasa wewe yule angekuwa na akili timamu huko alikocheza amewadhamini wasanii mpaka anafika level ile, ana maisha ya uchawa mpaka leo. Sisi angekuwa amejiwekeza. Wewe ushaona tajiri chawa?
Hivi ni chawa nani?
Si chawa kuwasemea semea, kuwasifia sifia watu, si ndio wale wale. Wewe unaweza ukamsifia mtu. Tajiri ushaona anamsifia sifia mtu?
Tajiri anasifia, anasifiwa.
Sasa ukiona mtu mpaka anafikia kusifia sifia mtu, kuongea mambo ya mtu kusifia sifia, tayari yule kwenye mifumo ya riziki anatafuta kujikomba. Sasa mtu kama yule mimi siwezi kumuona kumpa heshima yangu, kwa sababu ni blaza ambaye tayari kashakata ringi.
Kwa maana hiyo umri wake umeenda.
Tena ni mbaya sana hata kuongea vitu kama hivyo, kwa sababu mimi siamini kama Ustaz Juma na Musoma anaweza wakakaa na Sheikh Kishki wanasema wakakaa hata pamoja kujadiliana. Sasa kama mwenzia anapiga anamuonea wivu, na yeye basi akajifanye mchungaji.
Kwa kuongezea, ameweza kuzungumza vitu vingi. Amesema kwamba Sheikh Kishki aliweza kusababisha maafa makubwa, aliweza kumvizia mfanyakazi wa nyumbani kwake na akaweza kumpatia mimba. Amezungumza maneno mengi sana.
Sasa hiyo mimba alitaka apewe yeye.
Ustaz Juma na Musoma apewe mimba.
Sasa yeye alitaka apewe mimba.
Anasema ni tabia mbaya.
Sasa ni tabia mbaya, yeye anaona tabia mbaya. Yeye tabia zake mbaya ngapi? Asitake kuongea vitu vya ajabu bwana. Kuna watu ukiwasema mbele ya jamii watakugeukia, hata zile komenti zake wataonekana waovyo. Yaani kama huyo Sheikh Kishki, mimi si hata sijasikiaga maneno yake. Alafu nikwambie duniani hakuna shehe, hakuna ustazi, hakuna profeti. Wale wote ni wafanyabiashara. Kwa hiyo asione wivu Sheikh Kishki kupata hela. Na yeye atafute mbinu kama Sheikh Kishki anavyofanya mbinu anapata hela nyingi. Hela sio za babake, hela sio za mamake, hela sio za mjomba wake. Ashike adabu yake, alafu kuu mamake awe na adabu zake. Ache watu wafanye maisha yao, yeye abaki kwenye uchawa ndiko aliko loea, kwa sababu maisha yamempiga. Unapoambiwa unapopata leo, fanya vya maana, watoto wadogo wasije wakakujambisha. Huyo ana wivu, niambie watu wa maana.
Kwa nataka kuniambia Ustaz Juma na Musoma yote ameyafanya kwa sababu ana wivu, ama alikuwa anahitaji kwenda mjini?
Alikuwa anahitaji ganji. Sasa yule si mtu wa arkadadi kabisa, anatoaje ganji wakati mchongo haukuhusu? Achana naye watu wengine. Kama ni yule mzee, mimi namheshimu afu lakini ujue ni waovyo kabisa yani. Yaani ni waovyo, ni watu waovyo waovyo waovyo. Sasa kama yule unasema sijui anachukua milioni 50 anatoa 5, ulimsaidia ku approach hao mashenzio? We ni imamu, we ni bwana harusi, we ni bi harusi. Vitu vingine viache vipite mjini, kila mtu anapambana na hali yake. Ndio wanaikiwaga sumu anakufa, kwa sababu huyo mwenyewe cha pombe mbwa kachoka. Unavyowasema sema watu wakipanga paratuni uyaweze. Sasa ana maisha gani? Wewe unataka kuniiga kama mimi? Mimi nayaweza, na mizimu na majini. Sasa wewe unawasema watu kila siku huko kwenye sijui kibenzi kia IST. Watu sio wanakuwe, alafu kila siku unakunywa kunywa mitungi. Watu watakuondoa. Yule ana wivu, wewe mwachana naye. Amwache kwanza. Sheikh Kishki akimjibu na Sheikh Kishki atakuwa chizi, hana akili kama akimjibu. Kama akimjibu kweli atakuwa ni shehe mpumbavu. Mimi naomba simjibu, hana la kuongea. Kitu gani unajibu sasa? Eti Ustaz Juma anamsoma. Wewe ushaona kaongea pointi zaidi ya kusifia sifia watu. Sasa hivi badala ya kuwa meneja mkuu amekuwa chawa wa wasanii wenyewe wadogo wanajitafuta. Hem, tuongee vitu vya maana mwandishi bana. Ukija kwenye ima yangu niambie vitu vya maana bwana.
Dr. Taz Genius, kwa mara ya kwanza umesimama upande wa shehe. Kwa mara ya kwanza.
Sio kwa mara ya kwanza, mimi kwenye nyekundu siweki njano, nyekundu nyekundu, njano njano. Na mimi sio mnafiki. Kwa nini niongee unafiki? Kwa nini niongee unafiki? Yaani wewe leo ukamwone wivu Mwamposa, ukae kanisani kwako kama mchungaji fulani kusema mafuta ni utapeli, udongo ni utapeli. Sasa kama utapeli, kwa nini wewe usitapeli na wewe watu wajae kama kwa Mwamposa, mbwa takataka, mchungaji mmoja hapo yule mjanja mjanja, mara Muislamu mara baniani, pumbavu zake. Acheni watu watafute maisha, ile ni karama Mwenyezi Mungu kamjalia, na vile vitu vile vile watu wanafanikiwa, ila tujue wote ni wafanyabiashara.
Wote wafanya biashara.
Wafanya biashara. Sasa biashara ya mtu ikinoga, kwa hiyo majungu yapo, si ndio? Kama mimi mganga mkuu Rolls Royce doctor, waganga kibao wananichukia. Unafikiri wananichukia kwamba wananichukia kweli? Wanaona wivu. Yaani mganga nimekuja, lakini nimeweka vitu sawa na ninaweka mifumo ya kweli, sio uchafu uchafu wala hakuna matambala, watu wanatibika na mirejesho wanapata. Na dawa live nikiingia na dawa bure, watu wanaleta mirejesho. Watu wasikupende. Wakikupenda watu mwanzo wa chuki. Alafu nikwambie watu wanapenda ufanikiwe, ila ukizidi mafanikio tayari ni vita. Kwa hiyo yule Sheikh Kishk acha afanikiwe, nani afanikiwe? Mtu anayefanikiwa kwa njia zake ambazo tunaona is alright, acha afanikiwe. Hao wengine wanatumwaga hao. Sio shakuwa chawa chawa anashindwa kula hata 200,000 3 akamchafue mtu. Chana naye mbwa takataka. Tuongee na watu wa maana. Unaga watu wa maana kaka?
Hapo hapo cha mwisho cha kumshauri, cha kumwambia Ustaz Juma na Musoma, unamwambia nini?
Ashazeeka mtu mzima, apange maisha. Wale watu vijana wanataka ushauri kwake. Sasa yeye akionyesha mifano hiyo ya uchawa, uchawa tuwaachie wakina nani? Alafu wengine wachawa ishakuwa nani wabunge. Sasa yeye angetafuta kazi ya kufanya mjini. Uchawa achane nao, auendani na sura yake na umri wake na umbo lake.
Hapo hapo kwenye uchawa. Hapo hapo kwenye uchawa umekuja kwenye pointi kabisa. Kitumbo tumbo anamuita Mwijaku. Kichwa mviringo. Tumeweza kumuona amehama upande. Alikuwa upande wa King, sio King Genius, King Kiba. Ameweza kurukia tena upande wa Mwambino.
Sasa wale ni watafutaji baba. Hakuna mtu anayekupenda complete, wale ni watafutaji. Kwa mimi ninaona sawa kama anaweza kucheza mableka ile na riziki ikaenda. Kama anaweza kujichetua, acha aende, kwa sababu si anatafuta riziki.
Kujichetua, kujichetua.
Sasa mimi bane ni kujichetua. Kwani chawa yote si lazima ujichetue?
Mwanaume yule.
Kuna chawa mwanaume, wanaume wake unabaki pale pale, ila kujichetua ni struggle za maisha.
Mwanaume
Kwa maana uoni aibu, mzizi wa ule mshipa wa aibu ushaukanseli, unataka jambo lako liende. Kwa hiyo na yeye anaweza akawa ugali wake anaupatia humo humo, muache afanye. Ila sasa katika uchawa kuna umbo, kuna muonekano. Kama Ustaz Juma na Musoma, uchawa hata umfai. Yaani haendani na uchawa kabisa. Kwa sababu ukiangalia ni mtu kama anaheshimika, ni mtu ambaye hatakiwi, na ni mtu ambaye historia ishawa management watu, leo awe chawa ni aibu, ni dharau. Mimi sipendi. Ila sio kwamba tunamchukia, ila tunamweka kwenye mifumo, kwenye ukweli tunasema ukweli.
Ustaz Juma na Musoma kiufupi ni amepotea. Hatumsikii kabisa. Enzi hizo, kipindi hicho, kila nyimbo ambayo utaisikia hapa Bongo ulikuwa unasikia kwa udhamini wa kwake Ustaz Juma na Musoma. Kwa wewe Dr. Taz Genius,
Blaza, ngoja nikupe siri ambazo hujui hapa mjini. Zamani hawa unaona wanarushwa rushwa, wanarushwa rushwa. Ile kuwadhamini watu au bendi ilikuwa ni motion kwenye motion. Kuna biashara zilikuwa zinauzika. Kwa hiyo kulikuwa na hela kedekede. Zile biashara sasa hivi serikali wanazitolea macho. Ukigusa tu unapotea. Kwa hiyo sasa pa kushika hamna. Kwa hiyo lazima wawe machawa, watapataje hela? Na moja mbili tatu kama wengine walijiwekeza, wamejiinvest ndio wanakula. Sasa we kama ukujiwekeza unaanza kutapatapa, unajivunjia heshima, aibu asubuhi kwa upe. Ndio sasa mambo hayafai.
Dr. biashara za ndani hizo.
Mjini hapa bobu, washanielewa, washanielewa.
Serikali tena tupe kodi kidogo.
Washanielewa, nitoe kodi ya nini wakati hapo watazamaji wenyewe wana comment washanielewa. Wewe unafikiri matajiri papa nyonzongo dongo do? Zamani si kulikuwa kuna mapapa kibao.
Kibao.
Sasa hivi unasikia mapapa.
Mbona mpotea?
Walikuwa ni biashara zile ziza. Bembe hii chale kochi naye kushine ibabuji arabune. Sasa kama hujaelewa hizo kodi utakuwa ni mtoto mdogo au umezaliwa Ufaransa. Kwa hiyo zile biashara sasa hivi ni ngumu. Wanao control ni mazimba. Wewe kunguru mdogo wa zenji hapo utii maguu unapotea.
Unazidi kuongeza kodi Dokta.
Unapotea. Sasa zile biashara ni ngumu.
Mazimba.
Ukigusa tu waya unapotea kwenye bahari ya Hindi. Nani anataka?
Mazimba.
Sasa tulia dogo, wewe mjini hujapajua kama tunavyopajua sisi na utajua tu.
Tupe somo, tupe somo Dokta.
Somo alitolewi kwenye media, nitafute private.
Private au nijiunge kwenye Genius Root.
Sasa kwenye Genius Hood hizo mambo ya mjini pia huwezi kufundishwa. Kwenye Genius Hood wanafundishwa watu wa mambo ya fedha, mambo ya kujitibia, mambo ya biashara, mambo ya kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Kujitibia. Mtu anaweza akajitibia Dokta?
Unaweza, mfano kama wewe una nguvu za kiume, chukua limao, chukua mdalasini, chukua tangawizi, kunywa asubuhi na jioni, chemsha, usiweke chochote zaidi ya asali.
Mimi mwenyewe. Ndio, ndio. Twende kazi. Ndio.
Sawa? Alafu ndani ya wiki moja hemu njoo kama utakuwa udindidindi.
Hiyo si dawa, unaweza kujitibia, kwani mpaka uende hospitali?
Dokta, Vicks, kuna Vicks, kuna Viagra.
Haya, unataka dawa gani?
Watoto wa mjini hawacheleweshi sasa hivi.
Sasa hivyo si hivyo vinakutibia kwa muda, ila vinakuletea ulemavu. Nielewe dogo, vinakutibia kwa muda, vinakupa nguvu, lakini vinakuletea ulemavu wa maisha yako.
Ulemavu, ulemavu tena?
Hayo madawa ya kubusti mjedede, mshedede, havina mpango.
Vimbola anaita.
Tumia automatically. Kama uwezi mazoezi, kunywa vitu ambavyo vitaoperate misuli yako na kusafisha njia zako, unakaa mzeni.
Kwa nataka kuniambia kwenye siri ya nguvu za kiume ni mazoezi pamoja na hivyo vitu.
Hata kama ufanyi mazoezi, mdarasini, ndimu au limao, tangawizi. Tena ngoja nikuonyeshe kijana. Wewe hujui mimi na wewe una watoto wangapi? Mimi na watoto watano. Wote wamefatana fatana kama Wakipemba.
Mambo sio mambo.
Sasa wewe, hii mdogo wangu, hii ni tangawizi.
Ndio.
Unaona ninavyokunywa tangawizi? Sasa wewe unaweza ukashangaa ninachokiongea ukajua masiala, mushedede jedede.
Mambo ya mshedede haya.
Alafu nikwambie kijana kama mimi, Mwenyezi Mungu kanijalia kanipa riziki. Nina madude ambayo hata mtu anayefanya serikalini hivyo vitu hana. Leo hii nina mke mzuri. Leo hii niwe sina nguvu za alhamdulillah.
Mke mzuri Mungu amekujalia.
Alhamdulillah, hilo la kushukuru. Nina afya nzuri, nina familia nzuri. Leo nikose nguvu za kiume, uje unisaidie we panyalodi. Si dharau hizo?
Panyarodi ndugu yako Whozu ashapata mtoto tayari.
Sasa Whozu kupata mtoto, bosheni kwenye mosheni.
Kazi.
Nyie endeleeni hivyo hivyo kuamini kapata mtoto. Sasa afu Wema ana kismati, kila unayemwambia lazima akutoe nishai, lakini si watu wazima. Tunatulia ili mradi tufunike kombe mwanadamu apite.
Dokta, kodi dokta, motion kwenye motion.
Bosheni kwenye motion, muulize yule nani.
Tumeona kabisa.
Wewe hujui kitu bana, usitake tutoe siri za watu tukafatwa hapa na kesi na karatasi za mahakama.
Dokta, nyekundu nyekundu, nyeusi nyeusi.
Bwana wewe, tusije tukafatwa hapa na karatasi za mahakama wewe.
Umetoka kusema hapa. Hatutaji mtu sisi, kodi tu.
Wewe hujui kitu, amini unachokiamini, hakuna unachojua. Ndio maana nakwambia we mjini 442.
442.
Yaani maana yake sikukuu 45 una kuna mengi huyajui. Na mengi yakiwekwa tarata unaingia kwa dede. Yaani kwamba unaweza ukakuta ule mchezo watu wanazungusha kamba au mchezo wa karata ukaingia kingi, kumbe pale wote waliozunguka matapeli. Hospitali pale matapeli, aliyechora mchongo matapeli, daktari tapeli, mzaaji tapeli, mzalishaji tapeli, media tapeli, mtoto tapeli.
Anayekukaribisha tapeli, mtoto tapeli,
Sasa wewe motion kwenye motion hujui. Sasa wewe baki hivyo hivyo.
na watazamaji tunaelekea kuwa matapeli.
Watazamaji mmetapeliwa sababu si kama kiini macho. Wewe hujawahi kusoma mtu anakuja shuleni anaweka makaratasi anageuka saa.
Kumbe dokta, utapeli sio mpaka utapeliwe pesa kivyake.
Ai, ndio maana nakwambia hakuna unachojua mdogo wangu. Basi wewe baki hivyo hivyo. Alafu tusiongee sana kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa kama naongea kama labda namchukia au namkandia. Tuache hayo mambo. Baki na akili yako. Baki na akili yako.
Na akili yangu. Sasa dokta, kuna kitu kizuri ambacho uliweza kukizungumza hapo nyuma kidogo. Naomba ukazie kazie kuhusiana na hayo mambo ya chai. Maana tumeshuhudia vijana sasa hivi kidogo mambo yamekuwa sio mambo.
Sasa vitu vijana sasa hivi unajua nguvu hawana kwa sababu gani? Anadaiwa kodi, anadaiwa upato. Wanaume siku hizi wanacheza hadi vikoba. Sawa? Alafu vile vile alafu sawa, sasa yule naye mwanaume, mbona unaleta habari za dharau?
Unagusa mule mule, kuna mtu kadhulumiwa huko. Ndugu yako. Wewe unamsifia.
Namsifia kwa harakati zake, usiniambie ni mwanaume.
Kadhulumiwa upato.
Sawa, acha adhulumiwe, lakini yule dada sidhani kama anaweza kumdhulumu, ila usiniambie yule ni mwanaume. Sawa? Yule ni mchicha mwiba Z4.
Na watoto wawili. Watoto wawili.
Astakafurulai walai bilai. Kwani hakuna mapunga wenye watoto? Kwani mtoto kumpata kazi, manii zako na manii za mwanamke zikichanganyika, hata bahati mbaya, hata kama ulipiga punyeto, si unapata?
Bahati mbaya.
Kuwa na mtoto shida. Mapunga ngapi wana watoto? We nini, hem tulia basi, usiamshe mashetani.
Mashetani wapi dokta?
Ila nikwambie kitu.
Umemsaliti ndugu yako dokta.
Usiniambie ndugu yangu bwana wewe. We vipi bwana?
Lakini
Ukoo wetu hamna watu wa hivyo.
ulimsifia lakini.
Nilimsifia kwa harakati zake mpaka leo namsifia. Ila katika mambo mengine hapana, mimi siko naye, mnisamee. Sawa, mnisamee sana. Katika ukoo wetu hakuna, na naomba laana tulai isije katokea.
Mapunga. Mapunga.
Naomba laana tulai Mwenyezi Mungu niepushe.
Ulisema ikikutokea huyo mtu unamcancel hata kama ni mwanao.
E bana, namuua mapema.
Dokta, unaua?
Wallahi billahi suli. Kama mwanangu nikijua ana tabia za kiduduasha, konye konye, konye konye.
Mchicha mwiba.
Mapema. Sasa si laana tulai ukoo wetu hamna mambo hayo. Itakuwa ndio laana ya ukoo inaanza hapo.
Mambo magumu kabisa dokta. Vitu
Naona umeishiwa maswali, uliza mengine kama unayo.
Vitu vya moto. Maswali ni mengi dokta.
We uliza.
Topic yangu naikimbia.
Siwezi kukimbia topic. Una topic mimi ya kukunikimbiza.
Unaikimbia topic yangu ya
Wewe ukiendaga kwa hoji wengine si mnawapanga. Mimi kwangu unanipanga. Mimi ni kompyuta, unavyokuja ndio nakupokea.
computer genius.
Mimi ni genius. Sihitaji maigizo mimi. Ongea vitu vya maana nikujibu.
Dokta, yani leo umezungumza vitu ambavyo ni very sensitive, wazungu wanasema.
Ehe.
Tumeweza kushuhudia watu wengi na makampuni mengi yanasambaza hizi vitu, yanasema kwamba rudi kuwa mwanaume kamili. Lakini umetuambia kwamba tunaweza tukajitibia sisi wenyewe. Kwa hiyo haya makampuni vipi dokta?
Sasa makampuni mengine si iko kibiashara, iko kibiashara.
Mazito.
Na biashara kama serikalini unalipa kodi, unajua dunia ina mambo. Yaani dunia ina mambo. Mimi ningekuwa rais, energy soda zote ni marufuku zisiuzwe. Mnisamee.
Kwa nini tena?
Sasa si haujui siri, ndio maana kwambia wewe 44 tu.
Ndio maana nimefika hapa dokta.
Basi niamini niache nisije nikaletewa karatasi ya mahakama, biashara za watu brandi zile. Ila ningekuwa serikali, kinywaji chochote kinaitwa soda na energy zozote, ningepiga marufuku, anekamatwa jela miaka 30.
Au tutaongea nyuma ya Kwa hiyo inawezekana hivi ni
Tupate kodi kwa watu wengine. Vile ni vitu ambavyo vina kupunguzia uhai wa kuishi, na ndio maana mtu yote anayekunywa kinywaji kama soda au zile wanaita maenergy sijui manini afikishi miaka 10. Niambie comment hapo, unemjua anayekunywa kama soda mara jioni, asubuhi, jioni, anayekunywa vile vitu ana miaka 10 ni nani?
kameramani wangu mwambie ndo mambo yake hapa.
Basi akae makini, akae makini, akae makini kwamba figo anaifelisha, lakini pia kuna vitu huku chini atakuwa mwanaume suruali.
Kila siku Pepsi. Anajiita balozi wa Pepsi. Haya. Mazito hayo.
Sina kwambia kodi za ukweli, kodi za ukweli.
Balaa.
Mla ugoro, mla energy, mla soda sana. Mimi hata mke wangu nakuachia, najua utomlizisha, atarudi tu.
Kameramani unasikia huko? Nadhani ameelewa vizuri kabisa.
Tunaongea ukweli na mtu mwenye akili timamu afate ninayoongea atamsaidia.
Hilo ni somo. Hii ni elimu ambayo kuipata ni vigumu sana. Hakuna mtu ambaye ataweza kuambia mambo haya.
Hamna. Basi hata kama unakunywa, huwa unajua dawa za kutoa sumu.
Tupe hiyo.
Dawa za kutoa sumu ni simple sana.
Tupe kidogo.
Ni simple. Tangawizi tu inatoa sumu.
Tangawizi.
Tangawizi tu ndio kiungo ambacho kinaheshimika na wengine mnadharau. Na yule madude kama makatani hivi yanatoa sumu.
Yapi haya?
Nimeona sasa hivi India washaanza kuyafanyia mchakato, wameshtuka. Dili yanatibu mpaka sukari yale.
Hayo madude.
Na nimepata utajiri kwa yale madude kwa sababu utajiri ugonjwa mkubwa wengi ni wa matajiri, sukari.
Dokta. Kweli.
Sukari ikikuingia hata huku chini kunakuwa hamna kitu.
Mambo sio mambo.
Sasa akitibu sukari.
Unakuwa una tofauti na mchicha mwiba.
Mchicha mwiba na sukari tofauti, yale ni malazi. Mchicha mwiba ni yule mwanaume ambaye anaingiliwa na yeye ana nguvu kidogo za kuweza kumuingilia mwanamke. Sio kwamba mwisho ina maana hajavunjwa. Akishafikia kwenye kiwango cha kuvunjwa ndio anakuwa po poli po pwa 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 pwa.
Hivi dokta, akishavunjwa kuna njia yoyote ambayo inaweza ikamrudisha kwenye hali yake ya kawaida?
Ukivunjwa sasa ina maana mshipa umevunjwa ule. Sasa unaweza, lakini ni vitu vinavyochukua muda mkubwa sana na lazima akanyonywe zile wanaita ule uchafu.
Na fedha nyingi.
Sasa uwe na hela kwa hapa Bongo hapa ni ngumu sana watu wa hivyo. Na bahati mbaya wakishazoea watu wale, unajua ni kama ugonjwa kumrudisha kwenye hali, lazima atarudia. Hata kuna kijana mmoja sasa hivi anauzauza nguo yule, wanamuita nani yule, yuko vizuri, lakini wasipokuwa kwenye uangalizi mzuri anarudi kwenye mfumo. Kwa hiyo wanahitaji uangalizi mkubwa na Mungu awasaidie, kwa sababu ule ni ugonjwa. Kama South Africa na nchi zilizoendelea, wale watu wanahesabika ni walemavu.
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 Kwa hiyo wanaingia kwenye kundi la watu maalum.
We ndio maana unakuta hawatengwi na wana haki zao.
Na nchi ambayo inaongoza na ushoga sasa hivi ni South Africa, ndio ya kwanza.
Bana, usinitajie hao watu, maana unanitia nuksi kwenye kilinge.
Kweli hiyo nuksi. Sasa dokta, leo nimekuja nahisi nimekuja mahali ambapo ni sahihi na naweza nikapata. Kuna kitu kimoja nimekuwa nikikiona kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao wanakiposti wanasema kwamba hiyo ni tiba.
Nini?
Unaona, nimekuwa nikiona kitu kinaitwa hijama cupping therapy. Nimekuwa nimeona mtu analazwa chini, anawekwa mabomba, wanasema kwamba tunatoa uchafu kwenye damu. Ili dokta, wewe ni mtaalamu wa tiba, sio leo sio jana. Experience ni hiyo imekaaje dokta?
Sikiliza wewe. Wajinga ndio waliwao, kekundu kekundu. Sasa unataka nini tena?
Dokta.
Tushamaliza, tuongee issue nyingine.
Dokta, bado sijaelewa.
Tuongee issue nyingine, watu wazima washaelewa. Wewe mwandishi hujanielewa vipi? Sasa ukiwa mjinga na watu wanataka hela, unajua binadamu ndio mtaji.
Na hata malazi mengine anatengenezwa kwa ajili ya binadamu.
Binadamu.
Binadamu. Kwa hiyo wewe kama umeaminishwa ukaamini, baki kuamini.
Unaona wanasema tiba za Kichina.
Astakafulullahi wallahi billahi suli.
Wanakwambia hii asili yake ni China.
Nisikilize. Wote wanaofanya vile baadaye wanapataga matatizo ya kansa ya damu. Nimemaliza, sitaki kuingia biashara ya watu.
Mazito hayo.
Samani, nimemaliza. Naomba tuishie hapo.
Mazito hayo, dokta.
Nimetoa kodi na naomba clip hii uifute, maana biashara za watu naingia. Kansa ya damu unaijua? Subiri. Nimemaliza.
Wanasema inatibu kila magonjwa.
Utanisababisha mashetani yaongee vitu vingine vya siri. Naomba tuishie hapo.
Siri.
Tuishie hapo. Biashara za watu wananua vitu kwa Wachina, vitu bei, kwa mtu ategeza ofisi kwa kuwakamata ng'ombe wao. Samani, tuishie hapo hapo. Wewe unafikiri zile takataka mimi ningeshindwa kuweka hapa kufanya vile? Na waonea huruma watu, kansa ya damu ni mbaya.
Unajali maisha ya watu. Wanakwambia ni 300,000 mpaka 500,000.
Baba, mwanangu, kijana wangu, mwandishi, usije ukafanya upuuzi ule. Unataka kusafisha mwili wako, tafuta ndimu, tafuta tangawizi, kunywa.
Vitu vidogo vidogo kabisa.
Umeshindwa kabisa, labda ngozi ina shida, ingia kwenye vile vitu vichemshe, weka limiti, jifushe, itakusaidia. Achana nayo mambo. Naomba nikupe uhusia na Watanzania, clip hii usikate, wajue.
Dokta, mazito hayo.
Nimewapenda Watanzania mpaka leo nafundisha dawa mtandaoni, watu wanajitibia.
Na hujaanza leo.
Na sijaanza leo, na ndio maana si unaniona tele kwa tele, si unaniona alhamdulillah.
Na mimi kitambo sana.
Ningekuwa mjanja mjanja, ningekuwa na miliki hivi zaidi ya hivi.
Hapana kwa kweli.
Tuseme Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Uaminifu ni utajiri.
Kabisa kabisa.
Sema uaminifu ni utajiri.
Uaminifu ni utajiri. Bila uaminifu utajiri hakuna.
Basi imeisha hiyo. Sasa ukiwa sio mwaminifu leo, si utashiba, kesho unashibia wapi? Kuna watu mjini wanapewa milioni 100, anaenda kupewa ganji 30,000 na analizika maisha anaenda. Unajua wako watu hivyo. Ndugu yenu yule, ndugu yenu yule anayefuga ng'ombe za nani za Rugumi yule.
Milioni 100 ganji 30,000 za tajiri
Yule mbali na katoo zote, kinachomfanya akae kwenye nafasi uaminifu. Rugumi hata kimpa milioni 200 inafika. Sasa hivi si yuko Kenya anafuga ng'ombe za nani za Rugumi.
kama mfugaji tayari.
Sio kama mfugaji yule amepata shavu, Rugumi anamwamini kwenye ufugaji na kwenye madini. Kwa akipewa hela kwanza anarudi kuwalingishia na yale magari Rugumi kampa ya zamani yale katia majina yake, alhamdulillah. Hatumuonei wivu, tunafurahi, ni mwaminifu. Ndio uaminifu umemfanya ukae pale. Tumpongeze kidogo.
Dokta, umeweza kuzungumza vitu vingi siku ya leo na mimi niweze kusema nimepata funzo. Ninahisi ile 442 jinsi siku zinavyozidi kwenda itakuwa ukoko uliopo kichwani mwangu utatoka.
Ukungu utakutoka, utakutoka. Safi sana.
Cha kumalizia, mshauri kijana ambaye ana changamoto za kutosimamisha yogo.
Kama usimamishi jogoo, cha kwanza epuka kula vitu ambavyo vina mafuta. Emu epuka kuwa na utindio wa mawazo, kufikiria sana. Emu epuka kutumia vitu ambavyo si vizuri na unajua vina madhara makubwa. Lakini kitu kingine, kama kijana mlilili atembei, asimami vizuri, kunywa tangawizi, ukipata mizizi ya tulatula ni dawa nzuri ambayo utanishukuru, utajitibia mwenyewe bila gharama yoyote. Haya madawa ya Kichina ya dukani yanakupa ushupavu sasa hivi, lakini mbeleni yanakuaibisha, yanakutia ulemavu. Ndio usia wangu.
Huyo ni Dr. Taz Genius, yuko kitambo kwenye tasnia ya kutibia. Wewe mtazamaji ambaye unatutazama hapo kupitia Rich Media G24 pamoja na Bongo 9, mimi ninadhani umeweza kupata elimu kubwa, maana hizi changamoto zimekuwa ni nyingi sana kwenye jamii yetu. Mimi niseme ya kwamba sina la ziada. Kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ.